Mwanasiasa na balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ameibuka na hotuba yenye hisia kali na ujumbe mzito kwa vyombo vya dola na jamii kwa ujumla kufuatia tukio aliloliita kutekwa kwa dada yake katika mazingira ya kutatanisha. Katika hotuba hiyo iliyosambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, Polepole alielezea kwa uchungu namna dada yake alivyochukuliwa kwa nguvu na watu wasiojulikana na kusema tukio hilo limeacha doa kubwa katika familia yao.
Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Kwa kamchukua dada yangu. Mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu mhalifu, wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi?
Kauli ya Polepole imepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa wananchi na wadau wa haki za binadamu, wengi wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike na wahusika kufikishwa mbele ya sheria. Aidha, kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi Jumanne Muliro, amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na kueleza kuwa jeshi la polisi lilichukua hatua mara moja.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.
Tukio hili linazidi kufungua mjadala mpana kuhusu ulinzi wa raia, matumizi ya vyombo vya dola na nafasi ya haki za binadamu ndani ya jamii na hata ndani ya vyama vya siasa nchini. Katika hotuba yake, Polepole pia alitumia nafasi hiyo kuikumbusha CCM, chama chake, kuhusu wajibu wa kusimamia misingi ya haki, usawa na maadili ya kiuongozi.
Kwanza CCM msione aibu kuzungumza kuhusu haki. Huwezi kupata amani bila haki. Umenielewa? Inaanza haki alafu inakuja amani. Unanielewa? Na msingi wa uongozi wa CCM ni kuheshimu watu na haki. Soma TANU na raia. CCM na raia. Ehe, msikwepe. Haki ni muhimu, haki za watu wetu, na haipendezi kuona watu wanapokwa haki zao na chama kimekaa kimya. No, haikubaliki, haikubaliki kabisa kabisa. Chama chetu nobo. Msibulunge bulunge chama hapa kikapoteza kupendwa na watu, halafu tukaanguka kwenye mavitu ya ajabu. Mtapata laana viongozi wetu.
Weka chama hiki kwenye misingi yake. So please, na nasema hivi na namwomba Mungu wa mbinguni awapatie mioyo ya nyama kulitazama jambo hili.
Kwa sasa bado haijajulikana ni nani waliohusika na tukio hilo wala nia yao. Hata hivyo, wito umetolewa kwa mamlaka husika kuhakikisha ulinzi kwa raia wote na kuhakikisha matukio ya aina hii hayajirudii.